Rahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka nikupe faida mwanamke ambaye unapata hedhi ya maumivu makali na unataka kukata hedhi yako isiwe na maumivu makali. Hakuna kipindi ambacho mwanamke anateseka kama kipindi ambacho hedhi inatoka na anapata maumivu makali. Hedhi ambayo inatoka kwa haraka, utatafuta dawa hizi, utatafuta kotmir. Hii ni aina ya mboga. Utatafuta kotmir, ni aina ya mboga, utaiosha vizuri kwa ajili ya matumizi ya kupunguza matatizo ya hedhi. Tafuta kotmir. Lakini pia utatafuta mti wa mnanaa au mnanaa, Zanzibar inapatikana sana. Tafuta mnanaa kwa ajili ya kupunguza maradhi ya hedhi kwa maumivu makali. Lakini pia unaweza ukatafuta anisoni, ambayo hii pia inapunguza matatizo ya hedhi kuwa na maumivu makali. Lakini unaweza ukatafuta babunaji, nayo inapunguza maumivu makali katika hedhi yako. Nimekwambia utatafuta kotmir, utatafuta nana, utatafuta babnuj, ambapo hizi zote zitakusaidia wewe katika kupunguza maumivu makali ya hedhi. Hizi dawa nimezitaja, nenda kazitafute kwa wakati wako, ukizipata nipigie, na kama utazikosa basi tutakuchanganyia na kukupa wewe mwanamke ambaye unateseka na maumivu makali ya hedhi. Hakuna maumivu ambayo yanawapa tabu kina mama kama maumivu ya hedhi. Alamsiki na Mungu akubariki.